Tarime huko mkoa wa Mara wamempongeza Rais Magufuli kwa kuteua baraza dogo tu la mawaziri, wakiamini litasaidia kupunguza gharama zisizokuwa za lazima, huku wengine wakifurahishwa kurejeshwa kwa Profesa Sospeter Muhongo katika Wizara ya Nishati na Madini.
Kweli tukiangalia baraza jipya la mawaziri la John Pombe Magufuli ni kwamba kwanza kwa tabia ile ambayo imeleta mazoea tumeona haipo kabisa. Kwanza ulikuwa unaona kipindi kingine ni kwamba waziri hawajateuliwa, lakini mtu unakuta ameshajua kwamba nani atakuwa waziri. Lakini sasa hivi tumeona kwanza amepunguza ukubwa wa baraza lenyewe, ina maana minimize matumizi yenyewe ya wizara kama wizara. Kwa hiyo na tumeona sura mpya ambazo wengi walikuwa watarajii, ukiangalia manaibu waziri na ukiangalia na mawaziri wenyewe. Halafu vile vile umeangalia ameenda kwenye jinsia, ametenda jinsia.
Kwanza kabisa ni mbana matumizi, amebana matumizi vizuri. Na kingine zaidi ni pale alipotuweka na sisi wanawake katika baraza la mawaziri, ni kitu ambacho nimekifurahia sana. Na kitu kingine ni pale ambapo nafurahia kumrudisha Profesa Muhongo kwenye kile kitengo chake alichokuwa mwanzoni, nimefurahia sana. Na kingine napenda kumshukuru Magufuli kwa maamuzi yake anayoyafanya.
Amechagua wale waziri watenda kazi ambao watakuwa wanafuata haki iliyokuwa anahitaji yeye mwenyewe. Wizara ambazo hajateua anafikiria kwa makini atakapokuwa amepata kwamba ni wapi atakapokuwa ametizama muono kwamba huyu ananifaa kufanya naye kazi. Na nikashukuru pale aliposema kwamba wasisherekee kwamba wamepata hizo nafasi. Hizo nafasi washerekee kwa kufukuzwa kama hawatatenda kazi.
Na sasa hebu tuelekee huko mkoani Mtwara ambako nako wananchi wamepokea kwa namna tofauti uteuzi wa baraza hilo.
Tambua ni kwamba jambo lolote jema lazima liwe na muda. Naamini kabisa rais wetu alikuwa anatumia muda mzuri kwa kuweza kujiridhisha na watu gani anaweza kuwachagua ili kumsaidia katika zoezi zima la kuendesha serikali.
Ninaamini amekuwa makini sana katika kuteua baraza hili. Amechukua muda mrefu, najua alikuwa anachunguza kwanza ili awaweke watu makini katika kila nafasi, na ni imani yangu kwamba hawa walioteuliwa watafanya kazi vizuri.
Amejitahidi kufanya screening, yani kuchuja, na ndio maana unaweza kuona kwamba kuna baadhi ya wizara hazijawekwa mawaziri bado. Kwa hiyo bado wanafanya mchakato, bado wataendelea kutafuta watu ambao wanaweza wakawafanya kazi nzuri zaidi. Lakini kingine nilichofurahia makundi, naona amejitahidi sana kupunguza wale waliokuwa wakisema wengi sana hawajarudi, na unaweza kuona katika baraza lote la Rais Jakaya aliyemaliza muda wake ni mawaziri 7 tu ambao wameingia kwenye hii serikali ya awamu ya 5.